Haupo. Naambia Yesu, huu usingizi haupo, najua kuna ngoma imetikisika na isubiri. Akapika supu nikala, akaenda kulala. Nikanywa na mimi nikaenda kulala. Nimelala mimi usingizi hauji. Naangalia saa 9 usingizi bado niko macho. Nikamwamsha tena, my sweetie, my sweetie, my lotion, my dear, amka nataka supu. Sasa jamani, mwenyewe nimechoka jamani. Basi nenda kachukue jipase mwenyewe. Nikasema wewe nataka supu. Nikasema yao wanalala, mimi naangalia angalia macho, wote tumeitwa hapa. Hakuna mtu kulala, wote ni macho. Amka nataka supu. Akaamka tena mchoka, namuangalia namuonea na huruma, anasema aliyekuombea uolewe na mpiganaji nani? Wewe ni bendera, fata upepo, bendera ya mpiganaji nataka supu usiku saa 9. Kwa hiyo amuka, pika supu. Akapasha supu akanipa, akarudi kulala. Nikapiga ile supu saa 9, nikamaliza. Nikaambia sasa Yesu, hapa halali mtu, najua ngoma imetikiswa mahali. Nikaanza maombi saa 9, nikapiga maombi kuanzia saa 9, nikapiga maombi. Ninasema saa 11 bado napiga maombi, nashangaa simu inaita. Ninaangalia simu inatoka Zambia kwa yule yule niliyemwombea. Nikasema hii ndio nilikuwa naisubiri. Nikapokea, halo. Yule bwana, halo mtumishi. Hivi hapa tangu saa 11 yule mzee aliyenipeleka kwa wale wazee yule mganga nilikwambia, amekuja hapa. Anasema anasema eti wazee wamemjia wanataka vitu vyao vyote, na vile vitu vyenyewe ambavyo wanataka ndio vile ambavyo ulikuwa umevichoma jana. Kwa anasema eti nisipompa wazee sijui atakachonifanya, atanifanya kitu kibaya sana. Sasa nimeona nikupigie mtumishi, tufanyeje? Maana vile vitu umevichoma. Nikasema okay, weka loudspeaker, naomba bwana mganga niongee naye. Weka loudspeaker niongee na bwana mganga. Amen. Ngoma ipo kwenye